Maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Kimilili wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha mwanafunzi wa shule ya kitaifa ya Friends School Kamusinga anayedaiwa kuaga dunia baada ya kuanguka kwa shimo la maji taka katika shule hiyo. Thaddeus Wachie leo anapata nafasi ya kutukunjulia jamvi la West TV jioni na taarifa hiyo kwa kina kutoka Kamusinga.
Kulingana na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Bungoma Pius Ng'oma, ni tukio lililofanyika siku ya Jumapili jioni ambapo mwanafunzi huyo wa kidato cha pili alipelekwa hospitalini kwa huduma ya kwanza katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kimilili na baadaye aliaga dunia katika hospitali moja mjini Bungoma akipokea matibabu.
We have the case of having lost one of our students in Form 2 in Kamusinga School, and this boy by the name John Mark allegedly fell into a septic tank and was rushed to Kimilili Sub-County Hospital, where the first aid was done, and was later referred to Life Care Hospital in Bungoma, where the boy succumbed. And we appeal for the calm over this period as the investigation to the causes of death is being followed by the various government organs.
Upasuaji wa maiti ya mwanafunzi huyo umefanyika alasiri ya Jumanne hii, huku mkurugenzi huyo wa elimu akiwataka washikadau wa shule hiyo kwa watulivu, wakisubiri ripoti ya maafisa upelelezi ambao tayari wameanzisha uchunguzi.
We are very saddened to give this report, and the parents were informed accordingly, and the postmortem will be done possibly today to confirm the cause of death. We appeal for the calm and for the Friends School Kamusinga fraternity. We are very sorry for what happened and to our parents for having lost one of our promising students, and we hope to give a full report once the investigations are completed.
Wazazi wa marehemu mwanafunzi huyo wamepinga ripoti ya upasuaji kwa kile wanachosema haielezi taarifa kamili kuhusu kifo cha mwanao, wakitaka uchunguzi zaidi kufanyiwa ili wapate haki.
The truth is that my son did not commit suicide. He slipped, and this is negligence. The school should come out, accept that they did not do their due diligence on living with the children in school with a septic tank that is widely open without a cover. I told them that this one should come out clearly, that there is nothing that you did as a school, and you as a DCI, let this one come out. I even told the education officers that you have seen it by yourself, you have heard it by yourself. Now take this and make it come out.
Nikiripotia West TV kutoka wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.